Hali gani mtazamaji wetu wa Chapesa Media, karibu katika zile exclusive zetu ambazo tunahakikisha kwamba zinakufikia barabara na kujina Njema Othman niko nawe sako kwa bako, director ambaye nitaongoza, operator ambaye nitaongoza jadala hili, na siku ya hii leo tumepata wasaa kumtafuta GB 64. Yote kwa yote ni kuangazia kwamba yeye ana lipi la kuzungumza. Kubwa ni kodi namba 6, kodi namba 6 ambayo watu wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho Simba wanakuja na surprise, swala ambalo limeonekana kuwashitua wengi na wengi ukikaa kwenye sintofahamu, kwa kila mmoja akimuuliza mwenzie. Jibi, habari za muda huu?
Bwana fresh kabisa.
Uko sawa sawa?
Mimi niko sawa sawa.
Nini kodi namba 6? Kodi namba 6 kila mmoja amekuwa akifafanua kivyake. Wengine wamesema ni Betway atakapokwenda kutangaza kwa sababu herufi zinakuwa ni 6. Ahmed Ally naye alisema herufi zake ni 6. Wengine wamekwenda kwa kipenzi ambaye alikuwa akiimbwa muda mwingi Feisal Salum. Wengi matarajio na dhamirio, wengi wanasema ni Feisal Salum. Kwa wewe, tufungulie kodi namba 6. Ni imekaa kaa vipi GB 64?
Mimi nadhani muda utaongea.
Muda?
Muda utaongea kwa sababu uliwekewa jezi namba 29, ukawekewa namba 7, ukawekewa na 25. Si umeelewa? Alafu baadaye ikapostiwa namba 6. Si umeelewa? 29 ni tarehe 29 mwezi wa 7 2025 ndio siku ambayo uzinduzi unaenda kufanyika.
Aha.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kiko nini? Kiko wazi. Kwa hiyo huu ni uzinduzi wa vitu vingi vya Simba, sawa, zikiwemo jezi za pre-season na wao watakuja kuona siku hiyo hiyo.
Ni uzinduzi wa nini huo? Na si mchezaji. Sababu watu wengi macho yamewatoka baada ya kusema namba 6, herufi ni 6, wengi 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 fikra zimeelekea kwa Feisal Salum Feitoto Faila Sofi. Sasa ndio maana tukaona swala hili tuende tukampate GB 64, yeye ataifafanua vipi, atatushambuliaje kutufungulia hii kodi namba 6.
Ile kodi ina vitu vingi, ina vitu vingi. Kwa hiyo hata wakati tuko shule unapoambiwa chagua jibu lililokuwa sahihi, unawekewa pale majibu zaidi ya manne. Si umeelewa? Unawekewa A, unawekewa B, unawekewa C, unawekewa na D. Alafu wewe pale ndio unaenda kufanya kuselect jibu ambalo liko nini, liko sahihi. Kwa hiyo namba 6, mdhamini mpya anayekuja wa Simba, herufi zake zinaishia na 6. Ziko 6. Kwa hiyo inawezekana ile namba 6 kaingia huko. Feitoto herufi zake naye Feisal ni 6. Kwa hiyo inawezekana kwa Feisal. Kuna mambo mengi ambayo yanaendana na hii 6 6. Kwa hiyo pale wewe utachagua jibu lililokuwa nini, lililokuwa sahihi. Lakini kikubwa tunachoangalia sisi ni ubunifu ambao unaofanywa na idara ya nini, idara ya habari ya nini ya Simba Sports Club pamoja na viongozi, kwamba sasa hivi tutoke na jambo lipi katika kuleta ubunifu katika masuala ya mitandao ya nini, mitandao ya kijamii. Kwa kikubwa kwanza tuipongeze idara ya habari ya Simba ikiongozwa na Ahmed Ally, msemaji wa FIFA, msemaji wa CAF, kwamba chochote anachokibuni basi huwa kinaenda kutuliza, kuharibu hali ya hewa upande wa pili na kinatuliza hali ya hewa upande wa nini, upande wa Simba Sports Club. Kwa sababu mwenyewe umeona yes, wenzetu walianza na utambulisho wa wachezaji. Sawa, wametambulisha wachezaji wao, lakini Simba kila anapotambulishwa mchezaji wa Yanga basi sisi huwa tunatoka na kitu ambacho hakiko kwenye utambulisho wa wachezaji, lakini tayari kinaenda kuzima zile sajili zao, kwa sababu mpaka sasa hivi yani utafikiria kutambulishwa mchezaji, yani Yanga sasa hivi wanatamani kama waanze upya utambulisho wao, kwa sababu utambulisho wao umeuliwa na kitu kidogo.
Tunawachanganya.
Mchezaji wa kwanza ameenda kuuliwa na jezi namba 29, namba 7 na namba ngapi? Namba 25. Wachezaji wao waliobaki hawa imeenda kuuliwa na namba 6. Yaani namba 6 sasa hivi, jezi namba 6 sio mchezaji, jezi namba 6 ya Simba. Yaani imekuwa ina nguvu zaidi, lakini mimi wote believe chuma kinatua ndani ya Simba.
Chuma
Chuma kinatua ndani ya Simba Sports Club.
watarajie ni mchezaji.
Ni mchezaji anayekuja tena ni Mtanzania, mchezaji ambaye aliitangaza vizuri namba 6. Ndio anayekuja kuivaa jezi namba 6 ambayo ilikuwa inavaliwa na Fabrice Luamba Ngoma, kwa sababu mchezaji anayekuja lazima awe na uwezo mkubwa na ushawishi mkubwa, sawa, katika kuwaaminisha wana Simba kwamba Jezi namba 6 iko katika mikono salama. Sasa wewe utamchagua huyo mchezaji ndani ya Tanzania hii ambaye klabu aliyokuwa anachezea tangu kwa awali alikuwa anavaa namba 6.
Lakini kuna maelezo yanasema kwamba yuko timu ya taifa. Mchezaji huyo yuko timu ya taifa.
Huyo mchezaji anapatikana timu ya taifa. Sasa Simba utasajiliwa vipi kama upo timu ya taifa?
Na hivi sasa yuko timu ya taifa.
Yupo timu ya taifa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mkubwa, ambaye ana uwezo mkubwa, ameonyesha vitu vya hatari sana.
Anacheza.
Ana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo wa kuisaidia timu pindi timu inapohitaji msaada kutoka kwake.
Lakini JB, sifa zote ulizozitaja zinamlenga Feisal Salum Feisal Abdallah. Pengine ndio tutarajie ndio atakuja kushuka pale na kufanya umma kwa ujumla uweze kusurprise na ujio wake kwenye viunga vya Msimbazi.
Hiyo unazungumza wewe, lakini mimi nimetoa kodi kwamba ni mchezaji wa aina gani na ukubwa wa aina gani, kwa sababu bosi wetu alishasema, Jayrutty alishazungumza kwamba nitawaletea mchezaji mkubwa, na kama ulimsikia kwenye interview zake Jayrutty alishazungumza kwamba yeye alitakiwa dirisha dogo, yani Januari, dirisha dogo la Januari ndio alete nini, alete mchezaji, lakini kutokana na hali inavyoendelea kaamua sasa amlete huyo mchezaji dirisha hili ili kubwa.
Aha.
Sasa huyo mchezaji ambaye ni kipenzi cha Watanzania, wewe unafikiri atakuwa ni nani? Yaani ambaye anapendwa na wanasimba. Yaani mwanasimba wote sasa hivi ukimuuliza, tukusajilie mchezaji gani ambaye unamtaka? Wewe unafikiria Mtanzania atasema ni mchezaji gani mwanasimba?
Feisal.
Umeelewa? Kwa hiyo na Jayrutty hajawahi kuongopa. Kumbuka nilishawaambia watu, mimi namfahamu Jayrutty vizuri. Yaani Jayrutty namfahamu vizuri tangu yuko shule Tanzania. Kwa sababu yule ni Aza Boy member. Na ametoka Tanzania akaenda Tambaza. Yaani shule nilizopita mimi GB 64 ndio shule nilizopita nani? Jayrutty. Kwa hiyo namfahamu vizuri. Na namfahamu ni mwana Simba kwa sababu hata wakati uko shule kuna michezo ile wana Simba huku Yanga huku kipigwe. Yule bwana yeye alikuwa anakaa upande wa nini? Upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo anaipenda Simba kupita maelezo. Kwa hiyo sio tu kwamba anakuja kibiashara, anakuja kwa ajili ya mapenzi ya Simba. Na ndio maana hata ule mkataba ukiuangalia una mambo mengi ambayo unaona kabisa yanaenda kuijenga Simba. Sawa? Sio kwamba yeye anaenda kupata faida kama watu wengine wanavyofanya nini, wanavyofikiria, kwa sababu yeye ni mwana Simba na mimi namfahamu tangu yuko Tanzania, yule amesoma Tanzania. Sawa, 2004 anatoka anaenda Tambaza form 5 na form 6. Kwa hiyo ni Mtanzania ambaye anaijua Simba vizuri.
Lakini JB, kumekuwa kuna maneno mara baada ya taarifa kuzuka hivi punde na kusema ya kwamba Simba wamevamia pale Masandawana, Mamelodi Sundowns, na wanazidi kunasa saini pale licha ya kwamba bado haijathibitishwa kwenye klabu official. Lakini taarifa zinaeleza kwamba tayari wamekwisha pita na Rushine De Reuck, center back kitasa wa pale Mamelodi Sundowns ambaye alikuwa ametolewa kwa mkopo, na wamesema ya kwamba wao upande wa pili wanabeza kusema Simba wamepewa kama zawadi mchezaji ambaye hakucheza mechi nyingi, wamepita na Galasa. Kuna lipi la kuambia sasa wale ambao wanabeza usajili huu na wanasema kwamba wamepewa kama zawadi?
Sasa unajua tatizo la wanayanga wanajisaulisha. Sio, umeelewa eh? Wanajisaulisha. Level ya Simba kuchukua mchezaji wa Mamelodi Sundowns ni sahihi kabisa. Kama level ya Yanga, level yao ya Yanga kuchukua mchezaji Simba ni sahihi sahihi. Sio, umeelewa? Simba walimwacha Chama, walimwacha Okta Magic, walimwacha Israeli Mwenda, walimwacha Jimmy Otos Bareke, lakini hao walienda wapi?
Kumbe
Mkude walienda.
wako walienda Jangwani.
Sasa wao wanashangaa nini Simba kwenda kuchukua mchezaji Mamelodi Sundowns ikiwa wewe umechukua wachezaji watano wa Simba ambao Simba hawana mpango nao, wameshatoka katika mpango wa Simba. Sasa wewe utashangaa Simba kwenda kuchukua mchezaji Mamelodi. Mamelodi sasa hivi ni timu namba ngapi barani Afrika?
Na mbili.
Ni timu namba 2 barani Afrika na anacheza katika ligi namba 2 ya barani Afrika. Sasa Simba kwenda Mamelodi kuchukua mchezaji kwa mkopo, kwa sababu usajili uko aina tatu. Kuna kwa mkopo, kuna kununua, umeelewa bwana? Zote hizi ni sajili na kuna uwezekano wa kumnunua mchezaji akiwa free agent. Kwa hiyo vyote hivi vinafanyika kwenye mpira, na kupewa mchezaji kwa mkopo sio kwamba eti yule mchezaji ana ubaya. Tunachoangalia umri wake na aina ya staili ya mpira anaocheza na uhitaji wa mwalimu Fadlu Davids.
Wanasema umri umeenda pia Galasa.
Miaka 28 leo umri umeenda. Wewe ulipomchukua Chama na miaka 39, umri hujaenda?
Umri umeenda.
Mkude ana miaka 34, umri haujaenda.
Umri umeenda.
Kwa hiyo wanapoongea vitu wanatakiwa waangalie. Unapomnyonyesha mwenzio kidole, angalia na vidole hivi vitatu vinaonyesha wapi. Kwa hiyo sisi tunachoangalia kwamba Simba pale wamemchukua Dirok, wamemchukua na nani? Wamemchukua na Maema. Sawa, yule ni kiungo mshambuliaji, huyu ni beki. Kwa hiyo Simba tunakamilisha, tunaziba yale mapengo ambayo yalikuwa yanafanya nini, yalikuwa yamepatikana ndani ya nini, ndani ya Simba katika kuboresha nini kikosi chetu.
Jibi, watu mpaka sasa wanakwenda kuzoea aina ya ukimya ambao tangu usajili umeanza Simba hawajasema kitu, hawajasema chochote kuhusiana na usajili. Wanachosema ya kwamba usajili unaendelea, imefikia stage sasa watu wamezoea na wanajiuliza hawa mabwana kuna ni mbona hawatoki na kuzungumza wala kutambulisha jembe hata moja.
Unajua sisi tunachokifanya ni kuto kuwanyima amani hawa jamaa. Simba atakapoanza kutambulisha usajili wake, each and everything of Yanga Sports Club vitakuwa vimekwisha kabisa.
Wanasema wao hawawapambi sana.
Akitazungumziwa kitu cha Yanga. Sasa kama amepostiwa jezi tu namba 6 imezima stori zote za Yanga. Hivi akishapostiwa sasa huyo mchezaji anayevaa jezi namba 6 kinatokea nini? Si umeelewa? Na yule aloahidi milioni 20 msemaji wao milioni 20 si milioni 10 atampa si mwandishi gani? Haiandae hiyo hela.
Aenda hiyo.
Haiandae hiyo hela. Wote amshua. Huyu kijana anayevaa namba 6.
Anaitwa Eli Kamwe.
Umeelewa? Yule sio Eli Kamwe, yule anaitwa Eliza Kamwe. Jina ile amelitaka mwenyewe na tushambatiza, si anaitwa Eliza. Kwa hiyo ajiandae kutoa hiyo hela kwa sababu wote I believe huyu bwana mdogo anakuja ndani ya Simba.
Anakuja?
Ndani ya Simba kwa sababu alishazungumza na hata mlezi wake alishazungumza kwamba ushacheza Yanga, ushacheza Azam, kilichobakia ndoto yako ni wapi? Ni Simba, na ndoto ya Feisal Salum. Kwa Feisal lazima aje Simba.
Lakini inaelezwa kwamba kocha Sorai Benge baada ya kutua kwenye viunga vya Azam
Kwanza nikuulize jambo, ushawahi kuona amepost kitu cha uongo huyo?
hakuna.
Miki Jeyala hana wrong post. Sasa ukikiona kitu leo asubuhi amekiposti Miki Jeyala kwamba Feisal ni mali ya Simba, basi ujue hicho kitu ni tiki. Wewe tia tiki.
Kwa watu waamini Feisal ni Simba.
Na Miki Jeyala huyo huyo ameposti, amemposti Feisal na ameposti nini? Amemposti Thapelo Maseko kwamba sio mali ya Simba, hawezi kuja Simba, amebakia Mamelodi Sundowns. Yule jamaa namuamini. I believe on Miki Jeyala post. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kwamba Feisal Salum Feitoto ni mali ya Simba.
Ni mali ya Simba.
Ya Simba. Mali ya Simba.
Kama ikatokea hatocheza Simba.
Nakwambia wataangushwa na pressure. Wataangushwa na pressure. Huwezi ukavaa jezi ya Diadora inayotengenezwa na J-Unit. Si umeelewa? Halafu usiwe na wachezaji waliokuwa bora. Ndio maana usajili msimu unakuwa bora. Kila kitu chetu ni bora. Jezi ni bora. Kampuni ya jezi inayotengeneza ni miongoni mwa kampuni tano, yani international brand, 5 international brand of the world. Diadora. Lazima tuwe na wachezaji waliokuwa bora waweze kuitangaza bendera ya Diadora vizuri.
Jibi, kwa usajili huu ambao mpaka hivi sasa unafahamu tayari majembe yamekwisha kutua ndani ya Simba. Watoe pressure wale ambao wanasikia maneno mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Jaribu kuwapa walau majembe hata mawili matatu ambao tayari unajua tayari hapo kwenye viunga vya
Kwanza anatoa angalizo kwa wanasimba, wasikae wakasikiliza vitu vya ajabu ajabu kutoka kwa mashabiki wasiojielewa. Leo shabiki anaongea kwamba eti anataka kuijenga Simba, anauwataki uongozi, anawataki mpaka baadhi ya wanachama wenzie, alafu baadaye anaonekana na watu wa Yanga, yuko kwenye sherehe za Yanga. Umeelewa? Yaani namzungumzia Dr. Mo, ameonekana kabisa kwenye sherehe za Yanga, yuko na Mchome. Ina maana huyu ameshaanza kuambukizwa umchome mchome. Ina maana tayari maisha yake anataka kuyatengeneza maisha yake kupitia kwanza kuiharibu Simba.
anaenda kufuatilia michezo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya nini, anatumika.
Na anapenda football.
Pale hakuna michezo. Umeelewa? Hakuna michezo. Uwezo ukakaa kwenye michezo afu baadaye bado unaanza kuwataja viongozi wa Simba, anamtaja Mangungu, hafai huyo, Mangungu hafai. Angalia ile post ya nini ya Mchome aliyoposti. Kaposti hivyo. Mwangalie utamuona pale Jmo.
Tulikuwepo na sisi.
Umeelewa? Mlikuwepo.
Tumefanya naye.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya ajabu ajabu, yani nazungumza vitu vya ajabu. Kwa hiyo mtu kama huyu tutakuwa tukae naye mbali. Umeelewa? Tusimsikilize. Watu wachie Simba yetu. Simba tunaamini iko kwenye mikono salama. Na hao wanaodili kwamba kusema kwamba watu wasiende kwenye Simba Day, watu wasinunue jezi, tuachane nao. Mwana Simba huwezi ukaacha kuvaa jezi yenye thamani kubwa ya Diadora, kwa sababu neno Diadora ni kitu chenye thamani kuu, kwa sababu Diadora imetokana na neno bia, maneno mawili ya Kiitali. Bia maana yake ni kitu, dollars maana yake ni kitu chenye thamani kuu. Kwa hiyo ni kitu chenye thamani kuu, umeelewa? Kwa hiyo ni kampuni ambayo inayotengeneza jezi yenye ubora wake. Kwa hiyo lazima wana Simba tujiandae kuvaa jezi zilizokuwa bora, masnika bora, yani kila kitu, track bora, yani merchandise zote za Simba zote zitakuwa na chata ya dola.
Na imani wamekusikia, peleka neno lako la mwisho basi, watarajie Simba ya namna gani na ushindani wa namna gani pale ambapo msimu utaanza?
Watarajie Simba iliyokuwa bora, Simba iliyokuwa kubwa, Simba yenye udhamini mkubwa na Simba yenye thamani kubwa. Msimu huu kama alivyoahidi bosi wetu wa jezi Taylor, hakuna kujenga timu.
Hakuna kujenga.
Msimu huu lazima tunapita na vikombe vyote.
Tunapita?
Tunapita na vikombe vyote.
Nitarudi hapa.
Yaani wewe una nani? Una Kamara, una Kapombe upande wa kulia, kushoto huku una Kadimu Diao, katikati pale una Abdurazak Hamza, halafu juu yake Abdurazak Hamza una Dilo Rushi Dilo, halafu juu yake pale una Kagoma, juu yake pale una Faisal Salum, umeelewa?
Aha. Aha. Hadi mjao. Aha. Rushi ndio. Aha, Peto.
Kushoto una Mpanzu, kulia huku Simba we, juu kabisa pale una Maema, una nani, una Jonathan Sowah,
Nani huyo? Nani huyo jibu? Jonathan Sowah.
halafu una Maema pale katulia. Hivyo unavyokuwa itatokea nini? Kulia Maema, kushoto Mpanzu, pale una Jean Charles Ahoua, alafu una Jonathan Sowah, hapo chini yao hapo kuna Faisal Salum.
Aha. Bado Kagoma.
Kagoma namba 6. Shughuli pevu.
Shughuli pevu.
Shughuli pevu.
Unawaambia nini sasa kwenye dabi sasa? Kwa sababu wanasema wamezoea kukufunga.
Yaani nakwambiaje, wakate tamaa kabisa kuhusu masuala ya kuifunga Simba.
Wakati
Wakate tamaa kabisa. Inatengenezwa Simba iliyokuwa bora na Simba iliyokuwa imara. Kazi wanayo msimu.
mnataka kuondoka, unaniahidi ya kwamba dabi itakapofikia mtakwenda kumfunga Yanga Africa kwa sababu Simba tumeisha.
Tunamfunga, wewe njoo.
Aha.
Umeelewa? Wewe njoo. Tena hii ngao ya hisani.
Aha.
Omba Mungu hapa ngao ya hisani tukutane nao.
Mnafunga.
Shughuli tunahitaji Yanga muda wote.
Mtamwisha kuuma.
Nakwambiaje msimu huu sio kwamba wametufunga wao, tulifungwa na Kayoko na hii mechi ya pili tumefungwa kwa sababu ya maagizo. Tumelazimishwa tena tukacheze mechi ambayo tulikuwa tunahitaji kwenda kuicheza, tulikuwa hatuna maandalizi mazuri.
Lakini wewe ndio miongoni mwa mliokuwa unasema viongozi wapeleke timu.
Umeelewa? Tupeleke timu ili ishe, tumalize ligi, tutafanya usajili saa ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo yani kubali yaishe. Ndio ile mechi inaitwa hivyo. Mimi nilipa jina kubali yaishe, ndio maana nikamwambia viongozi pelekeni timu ili yaishe.
Shukrani sana JB.
Asante sana.
Huyo ni GB 64, alikuwa akizungumza na ameweza kutoa na amewaambia mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wasihangaike na wasipate kelele za mitandao ya kijamii juu ya wanachama ambao wanapotosha baadhi ya mashabiki, na ameweza kuzungumza na kutaja majembe mbalimbali, na kubwa zaidi ametuhakikishia ya kwamba Feisal ni mwekundu Msimbazi. Ile kodi namba 6 ni Feisal Salum Feitoto Abdalla. Mimi nitakuwa hapa na nitarejea tena pale ambapo usajili utakuwa umekamilika. Tutashuhudia Feisal atatambulishwa ndani ya Simba Sports, aidha kutakuwa kuna mbadala juu ya hili, kwa sababu limewaweka watu kwenye sintofahamu. Na mwingine Njira Othman, wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, kama hujasubscribe bonyeza neno subscribe lile ambalo liko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kabisa kuweza kupata notification zetu. Sina la ziada na bye bye mpaka wakati mwingine tena.